Jana juzi nilikuwa na ndugu yangu akuitwa H Baba bwana. Wakati tunapiga story aliniambia video ya Mapoz ya Diamond imegharimu zaidi ya milioni 200. Ehe, sasa nikasema mtu ambaye umehusika location, wewe umepangilia vitu vingi kule location mpaka chupa limekamilika, utuambie ukweli ule wa ile video kwamba ni kweli ni video ambayo imetumia gharama nyingi sana kwenye kuiandaa na kitu kilichopelekea hizo gharama ni vitu gani?
Of course picha linaanza kwanza yule video vixen wa Mapoz yule ambaye ulikuwa unamuona amevaa sare na Simba aliyovaa singlet. Yule sio Mtanzania ujue.
Sio Mtanzania.
Yule tumemtoa South Africa kuja kushoot hii video. Tuliangalia hapa Bongo video vixen wengi, tukaangalia tukaona mbona kama wana, of course wana fit, lakini kuna kitu tutakuwa tunakikosa. Kwa hiyo ikabidi mzee tuingie gharama, tumtoe mtu South Africa aje afanye video huku. Yule binti tumemtoa South, amekuja amefanya video, tukamrudisha kwa gharama zetu. Kwa hiyo pia ni moja ya gharama ambayo inapelekea ku plus hiyo milioni 200 aliyosema H Baba. Sio uongo. Sio kitu alichokisema H Baba ni cha kweli kabisa. Ile video imegharimu milioni 200 na pointi. Sio 200 peke yake.
Na zaidi.
Ni 200 na pointi. Yeye chikapunguza tu kusema kitu fulani, lakini ni 200 na pointi. Of course kutokana na mazingira. Wewe mwenyewe ukiangalia chupa nalionaje mzee wangu?
Vizuri.
Ni unyama sana.
Kuna shoot fulani naziona pia nahisi kama hiyo location sio Tanzania na yenyewe.
Unyama sana. Of course kuna baadhi ya location hatukuzishoot hapa Tanzania. Tuliondoka na yule binti pia tukaenda tukashoot naye kwa tukarudi tena, tumeenda tumerudi na yule binti kwa sababu tulikuwa tunamhitaji sana. Kwa hiyo anavyosema H Baba milioni 200 ni 200 na pointi. Hiyo katika nani kupunguza tu, mbali unajua hichi akisema sometime watu wanaona kama yeye namna gani, lakini kaongea kitu ambacho ni cha kweli. Ni 200 na pointi fulani video imegharimu ya Mapoz. Ndio iko hivyo. Kwa sababu mimi naongea hichi kitu nina uhakika nacho na ushahidi nacho, kwa sababu mimi ni casting manager, naelewa mazingira yote ambayo yanafanyika kwenye video. Na ndio maana nakwambia hivyo ni 200 na pointi, sio 200 peke yake. Yeah. Ndio iko hivyo.
Mtu ambaye anatutazama sasa hivi kule aliko anaweza akajiuliza kama Diamond Mapoz milioni 200 na imegharimu, director akiwa ni Ivan.
Yeah.
Je, I Made It ambayo director ni Ivan pia inaweza ikawa imecost shilingi?
Hii I Made It sijafanya research, lakini inaweza ikakimbilia huko au kupita. Sina research ambayo niloifanya, lakini kwa jinsi nilivyoona zile gharama ambazo zinatumika pale, inaweza ikakimbilia pale kupita au ikawa ina compare na pale. Iko hivyo. Kwa sababu ukiangalia mazingira yake ya location na nini na gharama ambazo zimetumika inafiti kwenye kitu kama hicho cha 200, 200 na kitu kama hicho, ina compare hazina utofauti mkubwa sana, ila inatofautiana kwenye mazingira fulani ukiangalia kitu kama hicho. Yeah.
Sawa, wewe umekuwa ni mtu ambaye unasema kama casting manager kwenye video za wasanii na nini. Ukiangalia namna ambavyo wasanii sasa wanawekeza kwenye kufanya kazi zao namna hiyo, kitu gani kina kuonyesha, yani moyo wako unakwambia kitu gani kuhusu hiyo kazi ambayo nadhani ni kwa muda mrefu umekuwa ukiifanya, na pengine huko nyuma wasanii wamekuwa wakifanya video labda milioni 1 kwamba hili mnaenda mnaungaunga jambo linaisha, lakini unaona siku hizi msanii anawekeza hela nyingi na anafanya chupa kali.
Kwanza unajua ni kabla ya video msanii anakuwa tayari audio imeshamlipa. Yaani unajua muziki sasa hivi ni biashara. Kwa hiyo kabla ya video peke yake, ile audio tu inaweza ikarudisha nusu ya gharama au nusu na robo au ikamaliza gharama za ile rekodi nzima. Umeona? Kwa hiyo mpaka akija akifanya ile video, ndio maana sasa hivi bro wanamuziki wana hela sana. Muziki una hela bro. Na ili muziki ukulipe lazima uingie gharama. Umeona? Usije ukawa una rekodi tu vi studio vya pembeni pembeni, unaenda una shoot na director ambaye haeleweki. Unaweza ukasema muziki hauna hela, lakini ili upate hela kwenye muziki lazima utie fedha. Na ndio maana tunaona kina Simba, kina Harmonize, umeona? Wanatia pesa kwenye muziki, wanatia pesa kwenye videos. Ukitia pesa kwenye videos ile inaleta chachu ya watu kukufuatilia kwa kile kitu ambacho wanakiona. Audio inaweza ikawa iko normal sana bro, lakini video ikakusababishia wewe ukawa unatamani kuiona kwa wakati wote au kuisikiliza ile nyimbo kwa sababu ya kile kitu ambacho umekifanya. Hiyo yote kwa sababu ya kutia fedha. Ndio maana unaona wasanii sasa hivi wana fedha sana bro, kwa sababu wana invest kwenye video. Tia hela upate hela. Hela inafuata mfereji bro, hela haiji hivi hivi. Na ndio maana wengi wao sasa hivi wasanii hawaogopi kutia fedha kwenye video, sababu wanatia fedha wanajua watapata fedha, na ni kweli. Yaani baada ya mwezi tu unakuwa mtu kasharudisha gharama zake zote za kwenye video ambacho alicho invest pale. Yeah.
Sawa ndugu yangu, najua Tanzania watakuwa wamepata kitu na wamepata uelewa mkubwa sana. Tulikutana mara ya mwisho kwenye chupa la Bwana Selemani, Bwana Mbosso, na mwaka huu umepinduka na machupa mbili za haraka haraka. Ya, no, naona kazi inafanyika vizuri sana. Hongereni ndugu zangu, lakini pia ndugu yako Ivan anaupiga mwingi sana.
Bwana Ivan, mimi namuombea sana director wangu aendelee kupiga mwingi, aongeze ubunifu zaidi ya huu ambao ameuonyesha kwenye I Made It, kwenye Mapozi na video nyingi. Kuna video nyingi tumeshoot bro, bado hatujaziachia. Zipo nyingi sana. Siwezi kuzitaja kwa sababu ujue ni official, yani ni kazi za watu ambazo hazihitajiki kuzungumza. Lakini kuna video nyingi ambazo wamefanya unyama zaidi ya huo wa I Made It au wa Mapozi ambao unauona bro. Ivan anajituma. Ninachompendea director wangu Ivan ni mbunifu. Yani anafanya kitu ambacho ukiangalia unajua kweli director hapa kaumiza kichwa. Hicho ndio ninachompendea director wangu. Of course chupa limetoka, watu wameliona mpaka muda huu lina viewers kibao yani. Na sijaangalia kwa muda huu, lakini vile viewers ambavyo nilivyokuwa naviona jana mpaka sasa, unyama sana ndugu yangu. Unyama mwingi sana.
Inawezekana bado watu wakawa wengi sura yako hawaifahamu sana na nini, lakini ni mtu ambaye umekuwa ukihusika sana na location kwenye video za wasanii wengi wakubwa. Ukienda kwenye trending ya YouTube pale sasa hivi unaikuta Mapoz, alafu kuna namba 3 pale I Made It Harmonize. Mapoz pia ni chupa ambalo mmehusika kwa asilimia kubwa sana. Yeah. Kuwa na video mbili ambazo zipo kwenye trending tatu bora ni kitu kikubwa sana mzee wangu. Pengine tuanzie kwenye chupa la I Made It kwa sababu ndo mada ambayo tulianza nayo. Ugumu, mazingira mazima mpaka ikakamilika chupa ya I Made It. Wewe kama mtu ambaye umekuwepo wakati wote, location ilikuwaje?
Kimsingi chupa limetusumbua. Imechukua takriban siku 5 kushutiwa, sababu location zilikuwa ni tofauti tofauti, alafu pia wakati mwingine kuna vitu ambavyo director anavihitaji location tunavikosa, so inabidi tutafute location nyingine kwa ajili ya kufiti ile kitu ambacho director anakihitaji. Kwa hiyo hatukuwa na uharaka sana wa kufanya kile kitu kwa sababu tulikuwa tunataka kitu kikubwa. Umeona, wakati mwingine ilifikia stage mpaka director unaona kabisa yani director hapa nikimkwarua hapa tunaweza tukazipiga muda wote ngumi. Kuna muda unajua tulikasirikiana na director kwa sababu hii yote kwamba yeye alikuwa anataka kitu bora. Umeona, unaweza ukamfuata akamwambia da mwanangu unanivuruga hapa nishapagawa. Na ukiangalia kweli kapagawa kwa sababu anapenda kufanya kitu kizuri director Ivan. Umeona bwana. So tunashukuru Mungu chupa limekamilika, limechukua takriban siku 5, lakini ukiliangalia kweli unajua ile chupa hili kweli mshikaji katulia. Chupa kali babangu. Chupa kali mzee wangu.
Imeshutiwa mtoni au hapa hapa Dar es Salaam Tanzania?
Bwana, hii imeshutiwa hapa hapa Bongo, lakini ukiangalia yale mandhari yake, location zake, kuna utofauti mkubwa sana. Yaani unaweza usicompare na hapa Bongo jinsi lilivyo. Hii yote kwa sababu ya ubunifu wa director. Umeona? Director wako wengi of course tunajua, lakini hivi vitu vinaenda na ubunifu zaidi. Kama director haukuwa na ubunifu wa kufanya video, hauwezi ukatoa video kali kama ambazo anabuni director Ivan kuzifanya. Ndio maana naliona ile chupa la I Made It lipo kali, lipo kali, lipo kali. Ndio maana nikwambia linaweza likachukua miezi kadhaa ile chupa kusahaulika. Yaani mpaka uje uisahau I Made It. Uta take time sana bro kulisahau ile chupa, ni kali vibaya sana. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.